Naam bwana, baada ya kumalizika kwa mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika kati ya El Merreikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na mchezo huo umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mabao ya Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize ametosha kabisa kuibugiza jahazi hilo la El Merreikh kutoka nchini Sudani. Sasa huyu hapa mchambuzi EDO Kumwembe akielezea tathmini ya mchezo huo kwa dakika 90 zote na Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao hizo 2-0 dhidi ya El Merreikh kutoka nchini Sudani. Msikilize hapa.
Kitu ambacho labda watu wengi hawaelewi, uzuri labda wa Yanga wakati mwingine wana stamina na wana pumzi. Kwa hiyo mara nyingi sana mabao mengi wanapata second half. Au uliangalia mechi la JKT Dar es Salaam kule, na mechi nyingi wanapata mabao mengi second half kwa sababu timu zinashindwa kucope na pumzi yao na stamina yao. Second half unaweza ukaenda nao watadominate games, lakini first half, lakini second half wanadominate zaidi, na ndicho ambacho hata El Merreikh vile vile kimewatokea hivyo hivyo.
Mwalimu alianza na Clement Mzize ambaye bado tunaweza kumuita bado ni kijana ambaye anaendelea kuonyesha uwezo wake kwenye michuano mikubwa hii ya Afrika. Nafasi yake unaiona namna gani Clement Mzize?
Yeah, Clement naiona nafasi yake kubwa katika Yanga yenyewe. Unaweza ukaona ameanza pale na mtu kama Musonda ambaye ni national team player wa Zambia hajaanza, yeye ameanza, lakini vile vile namuona vile vile kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu hilo nalo ni jambo la msingi zaidi. Nilikuwa Algeria, alikuwepo naye alianza vile vile. Kwa hiyo ana develop katika klabu na national team. Na of course amepoteza nafasi, lakini ni process ya kujifunza mpaka alipokuja akafunga tena. Ye mwenyewe anajua ajiendeleze vipi. Katika aina yake ya game, kitu pekee ambacho amebakiza yeye ni kutumia nafasi chache ambazo zinapatikana, lakini nguvu, kasi, kila kitu anacho.
Atmosphere ya uwanja hapana shaka ni ya kushangaza.
Kikawaida nimesafiri sana kwenye mechi, kwenye matukio mbalimbali ambayo hata ni nje ya mpira. Hili ni tukio la kipekee ambalo watu wa taifa moja wamekwenda kwenye taifa jingine kuhudhuria kitu ambacho hilo taifa jingine hakiwahusu, kwa sababu hapa Yanga sio kwamba ilikuwa inacheza na APR au ilikuwa inacheza na Lion au Kiyovu, ilikuwa inacheza na timu nyingine. Lakini unaweza ukaona hii namba ya watu, nadhani hata Mheshimiwa Rais Kagame mwenyewe atakuwa anashangaa na angependa siku nyingine labda hata Simba na Yanga zicheze hapa. Ya the way tu ambavyo ipo.
Ushindi huu Edo umeleta taswira gani kwa Yanga kwenye michuano hii ya klabu bingwa msimu huu?
Kwa timu ambayo wamecheza nayo ingekuwa ni timu ambayo inatoka kwenye taifa dogo labda Djibouti hivi, ningesema ni kitu cha kawaida, lakini wamecheza na timu ambayo inatoka Sudan, El Merreikh, ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye michuano ya Afrika na vile vile ni timu kubwa kwenye taifa kama Sudan ambalo huwa wanatuzidi kisoka. Wazungu wanasema ni statement of intent. Yaani unaonyesha kwamba wewe ni ukubwa wako, na sio tu kwamba Yanga wameshinda, wote mmeona wamedominate hiyo game yenyewe. Sio maana mnaweza mkashinda 2-0, zilikuwa za fluke, labda penalty au counter attack, lakini ni game ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawa walikuwa ni finalist wa Confederation last season.